Kuelekea msimu mpya wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, klabu ya Young Africans imeweka wazi tarehe ambayo wanakwenda kufanya siku ya Mwananchi, kilele cha Mwananchi ambayo wanategemea kuifanyia tena pale jijini Dar es Salaam, na wameweka wazi kwamba Septemba 12 ndo tarehe yenyewe ambayo wanakwenda kufanya kilele cha wiki ya Mwananchi, ikiwa ni siku mbili mara baada ya kuwa Simba wao kufanya Simba Day ambayo anakwenda kuifanya Septemba 10 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Young Africans wameweka wazi kwamba mara baada ya kuwa wamefanya uzinduzi wa au siku ya Mwananchi of course, basi mechi ambayo itakuwa inafuata mbele yao itakuwa ni mechi ya ngao ya jamii kati ya Young Africans ambayo anakwenda kucheza na Simba Sports. Hii bado hajatajwa kwamba itachezewa uwanja gani, aidha itakuwa Dar es Salaam, Tanga au wapi, lakini na yenyewe inakwenda kupigwa tarehe 16 mwezi wa 9 2025. Young Africans wameweka wazi kwamba kabla ya matukio hayo kutokea, lazima waweze kuimarisha kikosi chao na bado hawajamaliza kutambulisha wachezaji. Kwa mujibu wa Ali Kamwe ameweka wazi kwamba kuna mchezaji ambaye Young Africans wanategemea kwamba watamtambulisha, na inawezekana pia wakamtambulisha mapema kabla ya siku yenyewe ya Mwananchi Day, kwa maana ya siku ya Mwananchi, au siku yenyewe ndio hiyo wakaitumia kama surprise kwa mashabiki kuweza kumtambulisha mchezaji huyo. Unaona, na ndio maana ukiangalia mpaka hivi sasa Young Africans wao japokuwa wameweka wazi kwamba bado hawajamtambulisha mchezaji wao, lakini bado ukipita huku na kule unaona yanatamkwa tu maneno ya hapa na pale. Kama itakuwa surprise it's okay, lakini yasijakawa kama ilivyokuwa kwa Simba ambaye na wao walikuwa wamepanga kumfanya Selemani Mwalimu kuwa surprise kwenye uzinduzi kwenye siku ya Simba Day, lakini mwisho wa siku ni kwamba wadukuzi wa mambo wakaweza kudukua taarifa mapema kabisa na wakaweza kuzitoa. Kwa hiyo surprise kawa imeharibika. Lakini yote kwa yote ni kwamba Young Africans wameweka wazi kwamba wapo tayari kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja, na wanachosubiri tu ni kocha mwenyewe aweze kumalizia projekti zake ambazo amezilenga kufanya katika pre-season, ili tu basi mashindano yakianza wapate mashabiki wapate kumfaidi Boyeli, wapate kumfaidi Kante, wapate kumfaidi Chikola na wachezaji wengine wengi ambao wamesajiliwa ndani ya Young Africans.